Okay, kwa majina ni Nicholas Onyango. Kwa majina ni Nicholas Onyango, mkazi wa Nakuru, bunge la mwananchi hapa Manyatta. Jambo la kwanza huwa napenda kushukuru Mungu kwa sababu yeye ametuneemesha tumeona siku ya leo. Jambo ambalo ningependa kuongelea, jambo la kwanza, Thursday inasikia Rais Ruto anaenda kuaddress Parliament na Senate. Na kwa sababu ninajua anaenda kusema uongo yake, yeye anasema tu uongo yako. Lakini my friend, wacha nikwambie kitu moja hapa kwa ground, people are really tired with you. Upende usipende, people are really tired. Watu wamechoka ni uongozi wako. Wewe kwa address kwa sababu hao ni watu ambao ukitaka kufanya mambo yako au ukitaka kufanya mambo yako unatumia parliament, unatumia senate. Watumie vile unataka kwa sababu hao ndio watu wajinga ambao watasikiza ile kitu ambayo nakwambia, ile kwa address ndio kuambia. Lakini hapa kwenye ground sisi wa Kenya tukutaki, ukubali ukubali. Wa Kenya tukutaki. Jambo la pili, Ruto akiona kwamba kama kuna mtu ambaye anampinga, naona sasa wanapanga mambo na impeachment ya Ndindi Nyoro. Yaani kila mara mtu akimpinga kidogo anapanga mambo na impeachment. My friend, hii power is not permanent. Yule Mungu ambaye alikuneemesha ukaingia katika uongozi, kesho naye pia anaweza kufanya mtu mwingine aingie. Leo unataka kumtoa ili aweze kutoa kwa sababu unajua kwamba anapinga. Na Ndindi Nyoro ni mtu unajua kwamba ni kijana ambaye ni mdogo, amesoma, anaelewa mambo na economics. Kwa sababu hutaki ule mtu ambaye ako na akili, unataka ule mtu ambaye ukimwadress, ukimwambia kitu anasema yes sir. Kenya imefika mahali ambao huwezi kubali kitu anasema yes sir. Hata mimi kwangu kuna wakati mwingine si kila kitu ambacho nitaambia watoto wangu wakubali na mimi. Kuna wakati mwingine lazima pia niwasikize. Sikiza ground, ujue vile ground inaenda. Kenya bado wamechoka na wewe my friend. Kenya wamechoka na wewe. Wewe fanya mambo yako vile unataka. Create mambo yako vile unataka. Wewe fanya mambo na impeachment, wewe mfanyie tu, lakini Kenya tunajua 2027 sio mbali. Na Ruto nakwambia ukweli. Hata vile hata nakwambia kwamba sidhani kama miaka utamaliza kwa uongozi kama bado uko ukiendelea kufinya Wakenya, maana Kenya, economy ya Kenya sasa inazama, tunazidi kuzama na kuzama. Ukiangalia sasa lita moja mafuta ukienda hapa Tanzania, lita moja petrol hapa ni 140, 141 hapa Tanzania. Ukienda Uganda hapa bei yao iko chini. Ukienda Rwanda bei yao iko chini. Ukienda South Africa bei ya mafuta yao iko chini. Kwani hii Kenya inakuwa na nini? Kenya yetu iko na nini?
Access.
Yaani ushuru mweke juu na ushuru saidie wa Kenya. Mambo ambayo ukitoka ukijitokeza unaongea kuhusu mambo na houses, unaongea kuhusu mambo na nyumba, unaongea kuhusu mambo na shivu na hizo SHA. Na hii SHA wacha niwaambie wa Kenya, hii SHA ambayo imekuja ni ya ukora mtupu. Mkichunguza vizuri, hii ni njia ambayo Wakenya watakulwa nayo. Hii SHA haijakuja kusaidia Wakenya, Wakenya wamekuja kuporwa. Nikimalizia, Sakaja, najua wewe unaimpeachiwa na hapo watakutoa, unaimpeachiwa very soon na uendi mbali, kwa sababu Nairobi umeikula Nairobi mpaka umeimaliza Nairobi, hauendi mbali, na hapo utatolewa ule mtu ambaye atatolewa pale, aweke mtu ambaye kwa sita ndio wako hapo, ambao ni Raphael Tuju, na Tuju 2027 atasema kama governor wa nani, wa Nairobi. Nakwambia ukweli, ground ni kubaya. In fact, juzi last week yote nilikuwa kule, nilikuwa pande Litein Kapkatet, Kericho nikikuja. Nilikaa huko almost one week. Nakwambia kwenye ground hata Wakale wenyewe wamemkataa Ruto. Wakale wenyewe wamemkataa Ruto. Kanisa imemkataa Ruto, Wakale wenzake wamemkataa, Wakikuyu wamemkataa, hata ungana Wajaluo wote, Wajaluo wote kwamba nitapiga kura. Ruto haoni kura 2027. Sasa hii kanisa imeanza kumpinga. Na Catholic tuliona hata wakati ule Catholic wakati wa kuapishwa Ruto hawakuunga Ruto mkono, na Catholic wako na wafuasi milioni 18 ambao walikupigia kura. Leo hii wewe unatuma watu wako, unatuma mbwa zako wawashambulia wachungaji. Wacha nikwambie my friend, your days are numbered. Kuna watu ambao walikuwa maviburi lakini waliisha. Kuna watu ambao walikuwa wanaitwa Herode. Herode alikuwa kiburi lakini dakika ya mwisho Mungu alimwangamiza. Kuna mtu ambaye alikuwa ni Nebukadneza, alikuwa kiburi, Mungu alifanya miaka 7 akakula nyasi. Wewe pia the way same same, Mungu atakufanyia tu hivyo. Sikia kwenye ground, usikie vile mambo inaenda. Mambo sio kuzuri. People are really suffering. Wazee leo hawana amani, ndoa nyingi ambazo hazina amani. Watu leo wanashindwa kulipa nyumba. Kwa sababu gani? Mambo ambayo unafanya kwa sababu hutaki kusikia. Uendelee kuweka pamba kwenye masikio yako, lakini what we know, power hiyo Mungu ambaye alikupatia unasema kwamba ni Mungu alikuingiza. The same same huyo Mungu ndiye atakutoa na utaondoka, utakuwa historia tu, hatutakuwa tena, utaenda nyumbani. You better like it or not, utaenda nyumbani.
Kwanza wewe utakuwa historia ya Kenya, utakuwa president wa kwanza wa Kenya ambao watampenda, utakuwa president wa kwanza kwenda nyumbani term moja, utakuwa president wa kwanza ambao wa Kenya anakwenda Ngetich ama
Kimengich.
Kimengich, alafu mwingine
Kimengich. Huyo ni Maheria Mwenye aliatakiwa na Sudi sana.
Mweria.